Za hatari, hatari ya uovu uliokithiri, uovu aina mbalimbali unaotisha, unaotetemesha dunia, unaofanya watu mpaka wakate tamaa, wajiulize tufanyeje? Wanafikia mwisho, wanafikiri havifikiriki. Kwa nini? Nyakati za hatari. Ibilisi amerudi kukusanya takataka zake zote kuzimwaga duniani. Kwa hiyo kama unamkataa Yesu, lazima utakuwa chombo chake cha kusambaza uovu duniani. Unakuwa agent, wakala wa shetani wa kusambaza maovu. Sasa wewe kama umeokoka, uwe wakala wa Mungu, SAMBAZA MEMA YA MUNGU popote unapokuwepo, kazini mwako, onyesha uaminifu, onyesha bidii, unaona, onyesha ufahamu na maarifa ya kutosha, kwa sababu wokovu ni ufahamu wa hali ya juu kutoka kwa Mungu. Uwe kielelezo, mfano mchana kutwa popote, watu waseme tumpate mtu kama huyu ndiye tumweke mahali pazuri ambapo pameshindwa kuaminika. Kama ndugu mmoja waliona wamempeleka mtu wao kwe kikazi mahali ambapo mji ule sitaki kusema, lakini kumbe umejaa mashetani. Sasa wale wakutukula wakamtupia mapepo yule mfanya kazi pale, mwisho akajiua mwenyewe na mavisu. Alipojiua watu wakajua sasa, viongozi wake, mabosi wake wakasema sasa pale amekufa kwa namna hii, na habari zinazoeleweka pale ni hizi, tufanyeje? Tukimtuma mwingine nenda na kujimaliza. Wakasema hapa dawa tumtafute mlokole, hao ndio kiboko. Unaona faida ya wokovu.